Na leo nimemuona Babu Owino, Edwin Sifuna kule Mombasa. Kazi mzuri wanafanya. Waendelee kutembea Kenya na waendelee kuongea na wake, lakini mimi bado naambia mtoto wetu ukwe kweli. Sifuna, endelea kutembea, lakini ninakuambia kila jamii inajipanga. Kwa hii chama yenye wanang'ang'ana ODM hii, Orengo hawezi fukuzwa. Nyumba yao ni ODM kamili, hawezi enda mahali. Huyu Babu hawezi fukuzwa ODM. Watu ambao wamefukuzwa ODM ni mtoto wetu Osotsi, ametupwa nje. Si ni kweli? Sasa ametupwa nje. Mtoto wetu Osotsi ametupwa nje. Edwin Sifuna akatupwa nje. Sasa kuna Waluhya hapa, si ndio? Mutege masikio na munisikie mzuri. Unajua kwa miaka mingi hii chama ya ODM ni nyumba ya watu wengine huko kwa ma. Hiyo ni chama yao. Hata Omosha anasema hiyo ni chama yao. Na Sifuna akienda huko atapigwa ma. Na ukijaribu hapo ndio mtajua kwa umbwa ni nje. I want to tell them as much I stand here kuambia Edwin Sifuna aangalie kwanza, tujipange. Yoyote atasimama kumpiga mawe, akiamua atajua kwa umbwa nje, tutashughulika na huyo mtu. Sababu unajua kuna watu wamekuwa wakiona Waluhya ni watu hivi hivi, ni watu hawawezi hata toa makucha. Enda mguzo huyo Sifuna atakuja. Omoshi umesikia, atakuja. Na Sifuna enda wakupige. Mimi nataka kuambia jamii yetu, wacha Osotsi, nimemsikia akisema aendi kotini maneno ya kutupwa nje. Osotsi umefanya mzuri. Sasa kuna kitu moja umebakisha. Tafuta George Natembeya tujipange. Tukijipanga kama jamii ya magharibi tutaheshimiwa. Hadi lini tutaingia kwa manyumba ya watu? Unaona leo naweza amka leo nipate Sifuna ameenda Wiper. Naweza kunyorosha viboko. Sababu wacha niwaambie, kama Wakisii, jamii ambayo iko ndogo zaidi Kenya hii, wanafuata Fred Matiang'i, na ukijaribu kwenda huko my friend Fred Matiang'i utapigwa. Wajaluo wanafuata mzee mwenye haoni. Alafu hebu angalia Wakamba. Wakamba wanafuata Kalonzo Musyoka, hata kama yeye mnamuitanga watermelon. Sisi kama jamii ya Waluhya tuko wengi zaidi, na 2027 kama jamii yetu hatutajipanga tena, tutapangwa. Tutapangwa. George Natembeya amehubiri hii injili kama Yesu Kristo. Hao watu wasikii. Mimi ninaambia Osotsi, na hii ni ya mwisho ninawaambia Osotsi, Caleb Amisi, Edwin Sifuna, tafadhalini kwanza kujeni nyumbani tujipange. Tukishajipanga tutoke tukuje, hata twende huku Nyanza sasa tuwaambie tumejipanga, mtadu. Sasa saa hii ninaona mtoto wetu Sifuna ako busy wakiwa na Osotsi ati wako Mombasa. Wapiga tu kipindi huko Mombasa, ukimaliza kuja nyumbani. Nimemuona ako Machakos. Kitu ya kwanza Sifuna mtoto wetu, chama huna. Osotsi umetupwa nje ya ODM, huna chama. Na shida yenyewe bechanga. Kuja tujipange kama jamii, tusemezane, tukuje sasa twende kwa meza. Imagine ati Mkisii ataenda kwa meza atoe mkate ile kubwa alafu Mluhya amelala. Mimi hiyo upumbavu sitafanya. Round hii 2027 we must be on the table. Na mimi nataka nikimalizia kuambia watu wa ODM, watu wa ODM nikimalizia, msifikirie sisi ni wajinga vile mnapiga watoto wetu.
Na usisimame hapo ukifikiria kuna Mluya mwenye atatembea na watu wa maji tena. Msahau hiyo kitu. Mimi ninawaambia hapa, msahau. Hakuna Mluya yoyote atatembea na nyinyi. Mumezoea kwenda hapa Busia. Hapa Busia kuna shida kidogo, lakini tutarekebisha. Ni vile Siaya na Busia inapakana. Mumekuja kumeza watoto wetu, lakini tutawafukuza.
Na Kakamega na Vihiga.
The word watu wa maji toka kwa mdomo yako sasa inakaa.
Bwana Spika, mambo ya ODM. Naongelea mambo ya ODM, Bwana Spika. Nimesikia ndugu zetu hapa wale tumetembea na wao miaka mingi, tukitembea na wao tukipigania hii mambo ya chama ya ODM. Imefika mahali imefika, sasa hivi wanatuambia Sifuna kama kijana yetu akifika pale Kisumu waite makuns wale watu majambazi pale wako pale Kondele waende wapige kijana yetu, Bwana Spika. Imeongelewa hapo, ulikuwa wapi? So Bwana Spika, ni uchungu sana kwa hii chama ya ODM yenye tulikuwa aswa sisi kama jamii ya Mluya tulikuwa tunapiga kura zetu pale, na mimi nataka kuambia hivi jamii yetu, wanapotembea na mwanamke miaka 20 ama miaka 5 na uoni ule mwanamke asai, enda ujaribu mahali kwingine, na ukijaribu kwingine bado na saa, utajua bibi yako ako na shida. So Bwana Spika, mimi nasema hivi, hii chama inaitwa ODM iko na shida, Bwana Spika, na ni laana iko nayo, Bwana Spika. Hii chama inaitwa ODM, na mimi nataka kuambia Sifuna kijana yetu, wachana na hao watu wa maji, wachana hii chama inaitwa ODM.
Eh?
ODM haina mwelekeo, ODM ni tasa.
Eh?
Kwa sababu gani nasema hivyo, Bwana Spika? ODM sasa iko na miaka 20.
Ah, swali sahihi. Time, Mr. Speaker.
Wacha aulize swali.
Mr. Speaker, mimi nauliza.
I think kabla hujauliza, Bwana Spika, I think ume hold my time. Tafadhali.
Hebu nikuulize swali.
Nauliza bwana.
Mr. Speaker, mimi nauliza member mwenye kwa floor. Amesema ODM ni tasa na anaambia kijana yao ati Edwin Sifuna toka kwa ODM. Na Edwin Sifuna alisimama na chama ya ODM hadi akakuwa senator wa Nairobi. Imekuwa tasa wapi? Yeye hajazaliwa hapo.
Asante Bwana Spika.
Avoid questions.
Asante sana Mr. Speaker. Ningependa kuambia member mwenye ameongea saa hii. Tasa mwenye ameongea kwa tasa. Tasa hata President William Samoei Ruto ametoka wapi kwa tasa? Asante sana Mr. Speaker.
Asante Bwana Spika, mbona nimeongea mambo ya tasa? Hii chama ya ODM, Bwana Spika, iko na miaka 20. Chama cha UDA itafikisha miaka 5 ndio isha produce president. Chama ya Jubilee chini ya miaka 2.5 ilishatoa president. Chama ya ODM bado iko, mnaendelea kulala mkinyamba nyamba bure.
Eh?
So Bwana Spika, hii chama watu wa Nyanza waache kutubeba nayo sana watu wa Western. Bwana Spika, si ulikula time. So Bwana Spika, mimi nataka kusema hivi nikimalizia, chama ya ODM sisi kila kitu mnafuata kwa hiyo chama ni pesa yetu yenye tumeweka kwa hiyo chama. Watupee pesa yetu twende nayo. Na mimi nilisema hivi, Bwana Spika, nilipewa Oburu jana 24 hours. Imebaki 12 hours. Zile vioski ziko pale Western. Sikuwa zimeng'olewa zote, zimepelekwa pale kwa maji, zikae pale kwa maji. Hatutaki vioski zinaitwa ODM pale Western. Ziende zikiendanga. Mheshimiwa Edwin Sifuna, Mheshimiwa Godfrey Osotsi, tafuta kijana yetu anaitwa George Natembeya, tukae pamoja tuonyeshe hao watu wanaenda kupakeni ati wapewe deputy kwa kura zetu, na wanajua ya kwamba wao wako na 700,000 votes zenye hawapigangi zote. Hao ndio wanaangushanga chama yao, tunawainua, wanakuja kutubeba hapa kutudharau. Next election, sisi kama jamii ya Mluya msikubali kudharauliwa tena na hao watu wa maji, wametudharau zaidi. This time round tunawapeleka kwa maji, wateremke na maji yao. Asante sana bwana.